Ili kuboresha utendakazi wake. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu alipoongoza siasa za Kenya Kwanza, Ruto amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaipa maslahi ya maafisa wa polisi kipaumbele, huku akionya serikali dhidi ya kutumia maafisa wa polisi kuvuruga mikutano ya kisiasa. Shadrack Kareria na uketo wa taarifa hiyo.
Ikiwa ni kwenye kipindi cha lala salama, huku zikisalia wiki 3 tu kabla ya tume ya IEBC kupuliza kipenga na Wakenya kuelekea debeni, kinyang'anyiro cha urais nacho kimeendelea kuwatoa wanasiasa kijasho chepesi, huku kila mwanasiasa akitafuta uungwaji mkono kwa udi na uvumba. Wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza walifululiza hadi katika kaunti ya Kiambu, wakikita kambi katika maeneo ya Gatundu na Juja. Naibu Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kuyapigia debe manifesto yake, huku akiahidi kuwa iwapo atachukua nyadhifa za utawala, serikali yake itajali maslahi ya maafisa wa polisi.
Men and women must be equipped so that they run a professional police service with good terms of service, wawe na insurance na wawe na mishahara ya kutosha. Tumesema ndani ya siku 100 tutabadilisha terms of service of our policemen and women.
Ruto aliukosoa uongozi wa sasa kwa madai ya kuwatumia maafisa wa polisi kisiasa.
Tutakomesha hawa wa askari wetu kutumika kuvunja mikutano ya kisiasa. Hiyo siyo kazi yao. Wale wamelemewa na mambo yao ya siasa wasiweke polisi kwa mambo yao.
Wanasiasa hao walimtaka Rais Kenyatta kujiepusha na siasa za urithi wake.
Mimi namuuliza tu rafiki yangu rais nikiwa hapa nyumbani Gatundu, tafadhali my friend, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tafadhali nakuomba my friend, sasa wewe kwa sababu sishindani na wewe, si uniwachie tu huyu mtu ya kitendawili nimnyoroshe.
Aidha, wanasiasa wa Kenya Kwanza waliwasuta baadhi ya watumishi wa umma kwa kuwatumia machifu kujipigia debe.
Tumeona huyu mtu anaitwa Mucheru wamepanga njama na mtu anaitwa Alex Chamwada, wanaambia machifu ati kila chief kila siku atafute watu 30, anakupatia shilingi 1,000, unampatia namba ya simu, ati hizo namba za simu mtakuwa mkiandikiwa message ati muunge kitendawili mkono.
Ati ameweka advertisement kitu inaitwa Ajira Government Platform. Ati anaomba watu wanaitwa citizen photographers for every polling station. Kwani serikali iko kwa debe? Serikali iko kwa debe? Sasa tunataka kuambia Mucheru, hiyo advertisement patia vyama vya siasa, hao ndio wanashindana.
Shadrack Kareria, Look Up TV.